Welcome back. This is live. This is Sports Extravaganza. Hapa, some of your feedback that we are getting in. Hello TV47 Sports Extravaganza. Tony Kwa ameweka kama saba, alafu Landa. This Tunalis Mgenge watching the show. Iko fine sana. Salimia wageni in the building. Wamesalimika. Sasa niko na squad ingine hapa ya ball. Hii ndio TV Extravaganza Club. Hello Mr. Njebeni from Kilifi County anasema from County Mariakani, nafuatilia show. Inapendeza, inapendeza sana. Hiyo ni feedback yenyu nasoma hapa. Hiyo nilikuwa nimetumiwa na mwelekezi wangu mkuu ama director ukipenda, aka Ire Vibes, aka Inonda, aka Mahoko Massive. Huyu mwingine anasema, hi, my name is Dennis China. I have been a competitive swimmer in my youthful years. When I enrolled as a computer teacher in the school, I also trained students there. I have experience in swimming. I train both toddlers, intermediate. I need certification as a coach. How do I get about it? Nimekuonyesha, of course, you had, that's the guests we had just previously, and you've seen them, you know their names, the Kenya Aquatics Federation. Just get in touch, then we'll be able to assist. Huyu mwingine anasema hello, amesema huyu anatoka wapi? Huyu ni amesema anatoka Moyale. Thank you very much Moyale for watching. Kuna ingine moja, hizi ni ma feedback, lazima nisome. Hello, my name is hata ndio nilikuwa nimesoma. Ah, kumbe ulikuwa unatuma ile Inonda nilikuwa nayo. Ah, fantastic. But of course they're coming in. Keep on sharing, keep on being with us. And our question is this, and I'll even ask my team here to introduce. Of course, I'm not alone. Niko na Barnabe Michael mwenyewe, karibu sana.
Thank you so much.
Niko na Zomolo Mwita kwa hapa na niko na wingback Dennis Maveka. Kalia pale kwenye back, full back kabisa. Karibu.
Asante kabisa, karibu.
Karibu sasa, hawa ndio the gang kabisa. Swali yetu ilikuwa rahisi, tulikuwa tunakuuliza, this is a question of the day and sasa tumefungua simu, tumefungua waya, tumefungua WhatsApp, tumefungua kila kitu, social media, ongea na sisi, tunakuuliza what are your thoughts about the footballers who've been fired and hired by your team? Yes, talk to us. Namba za simu ziko hapo chini zinapita. Utuambie sisi kama Chelsea we are just satisfied. Sisi kama no, mimi si Arsenal. Nyinyi kama Arsenal mko hivyo. Acha niulize Barnabe. Barnabe, hii swali unajibu aje? Wale wamefayariwa Barnabe.
Eh, bana.
Hebu tuambie hii transfer imekaa aje kwa watu wako? Arnold ashaenda, De Bruyne ndo huyo.
Kabisa.
Umeona kina kama Leroy Sane wameenda huko sijui Turkey.
Exactly.
Kuna
Yeah, asante sana Tony.
Karibu.
First of all, before niendelee, wacha mimi nitoe pole zangu kwa familia ya Wanyama
Oh yes. Ah, I was forgetting, yes.
kwa kumpoteza mama. Tuko na wao kabisa, tunasema pole sana because we know what they've done for our country. And we celebrate life ya mama kwa sababu ametupatia legends, ametupatia talents. We are so grateful for her life na tunamwombea. Otherwise, wacha turudi sasa kukarangana.
Yes.
This question ingekuwa
Yes. Ingekuwaje?
ni wachezaji gani wa timu fulani ambao unaona watakuwa bure?
Atakuwa maflops in their new assignment.
Kuna pia timu zingine ambazo hazijaweza kusign, sijui hazina pesa ama hazina nini. But anyway, for me I'm so excited kwa sababu as Chelsea I think tumesign relevant players. For me, I feel actually kwa kila namba ni kama sasa tuko na watu kama watatu wanne and they are all excellent. Ukiangalia from the back, from kina Colwill ambao wamekuweko pale and wacha nishikanishe hivyo nikijaribu kuambia how the squad is. We had almost four, I think five players ambao walianza ndani ya timu ya England, so that is how good we are. So hizo position ziko sawa. So where tumesign pale mbele, mimi na feel we are good. I was arguing with one of my colleague. Actually, I was not arguing, I was trying to share my wisdom na yeye
Hiyo si
that Jackson sasa atakuwa almost irrelevant because kuna competition sasa. So me, I'm okay. Wale wamekuwa released, wacha waende. People like Jadon Sancho hawatatusaidia because first of all huwezi weka mtu unalipa 350 million na mtu kama Cole Palmer unamlipa less than 200, I mean 350K, sorry. So I think ni sawa, wacha waende. We are good, we are good. Na tumesaidia timu nyingi sana, wacha waendelee kusaidika. Si tumesaidia mpaka akina Arsenal.
Like timu gani?
Huyu alikuwa amevaa shati gani? Alikuwa ni wa Man U akavaa shati.
Ni kuwachanganya tu, nitawachanganya.
Alikuwa amevaa shati.
This guy hajielewi.
Wewe hujijui Zomolo, wewe hujielewi. Haya, tuambie sasa wachezaji gani wewe
Acha niongee kitu moja.
Haiko.
ambao mmefanya na mmehaya na mnasikia aje? Ndio wewe hujijui sasa.
Unajua kama timu iko best na vaa jezi yake. Sasa hizi siwezi vaa jezi ya Arsenal, ya Chelsea kwa sababu sasa hata hakuna jezi iko blank, like haina sponsor.
Sasa umeenda kwa Chelsea na ulikuwa Arsenal.
Hakuna sponsor. Sasa hiyo hata siwezi iweka kwa mwili. Afadhali ni promote timu zingine. So second, Barnaba hapa amesema kuna timu zenye wamesaidia kuona hiyo kikosi yao ndio ilienda kucheza England ilikuwa inacheza na Senegal. Matokeo ilikuwa ngapi? Unajua hata before usaidie timu zingine Barnaba, angalia kikosi yenye Tuchel alichukua akaweka hapo, hakuna kitu alitusaidia.
Hata Senegal yenyewe tumewasaidia, kina Koulibaly walikuwa wetu. So I don't know what you're talking about.
So mi nashangaa venye ako pride.
So actually it was Chelsea against Chelsea.
Nashangaa venye ako pride akisema eti wamesaidia timu mingi. So far wachezaji wamejaa ndio hatukatai, but hatuoni fruits. So far mko Club World Cup.
Really?
Acha tungoje. Mnaweza tolewa hata na timu yote.
This guy No, he's provoking me. I don't like it.
Before hujamjibu acha pia Madheka.
I don't like it.
Utarudisha mkono, utarudisha mkono.
He's provoking me. Oh.
Anasema tu Chelsea England ilichapwa na Senegal.
Acha nijizuie.
Madheka, wewe squad yako yoyote ile, whether local
Mimi naweza sema mimi nashukuru na sababu Manchester City ni msimu mmoja tu imeperform vibaya ambao ndio tumemaliza. Sasa hii signings zile zimefanywa, defender mmoja, midfielder mmoja na winga mmoja. Bila shaka naona tu kitumbua kimeingia mchanga kwa jamaa wengine ambao ni kina kama Arsenal next season kila siku. Na ukitaka ujue vizuri wewe angalia tu ile Club World Cup inaanza kesho sijui.
Inaanza kesho.
Na bila shaka naona timu ya Manchester City itafanya makubwa zaidi sababu hizo signings ni zile moto moto, ni moto kabisa. Na kulingana na Guardiola na ile power alionayo katika coaching, bila shaka naona kikosi kitakuwa vizuri, na bila shaka Premier League washindi tena kwa mara nyingine, ambapo tutakuwa tumepumzika season moja peke yake. Kwa hivyo wembe ni ule ule, wembe ni ule ule.
Sasa hivi mnarudi.
Uongo.
Juu naona hapa one of the players Madheka ni huyu Ryan Cherki ama Cherki, Olympique Lyon amekuja huko, 21 years old.
Wembe ni ule ule. Cherki. Yes.
Huyu kijana barobaro na ni midfielder.
Yes.
Naona huyo mchezaji atawasaidia sana.
Tena sana.
Marcus Bettinelli, goalkeeper ambaye mimi na Barnabe Chelsea tumewasaidia.
Yes.
Thank you.
Kwa mtu kusaidia.
Thank you on behalf.
Acha perform ndo mseme. Si ndio?
Sisi ndio tuliwasaidia, sisi ndio tuliwasaidia na Cole Palmer ambapo amewasaidia zaidi.
By the way, inafaa mshukuru Man City.
Nafaa mshukuru sana Manchester City. Na unajua hata sisi Manchester City
No.
Sasa umeongea point.
kupeana yule Palmer pale kwa Chelsea
Sasa umeongea point.
No.
ni kwa sababu huu kocha wa Chelsea
Mlimruka.
Nani?
ni sababu huu kocha wa
Tuliona
No,
hakuna,
wanasumbua.
my friend.
ngoja kidogo, ngoja kidogo, nipe sekunde moja tu.
You cannot sit on a national television and lie to people.
Nipe sekunde moja tu. Nipe sekunde moja tu.
You can't.
Nipige bonge la missile hapa.
Piga.
Sababu sisi Manchester City tumesaidia Chelsea na Cole Palmer.
Thank you.
Na akawasaidia mpaka pale wamefika kuchukua conference.
Now, can I retaliate because this missile is inazima.
Kikombe ya kahawa. Sababu ya nini? Ule coach ambaye ako Chelsea, ule coach ni mtoto wa Guardiola. So Guardiola anakurelease na anamwambia bana wewe chukua huyo. Ni kama release nani?
Atakusaidia.
Alirelease Arteta na akamwambia wewe chukua nani?
Hii missile imezima angani kwa sababu
Gabriel Jesus. Kwa hivyo
Ume intercept.
wakati tulikuwa tuna sign Cole Palmer, was he playing at Man City? Was he being given time to play at Manchester City? No, he was a reject. He was still a child.
lakini kama
Now listen, listen. Chelsea ndo imesaidia Cole Palmer kukua where he is because we have given him a platform, limelight, okay?
platform ametoka nayo City.
Tumempandisha mpaka mahali yuko that no team can sign Cole Palmer as we speak.
It's true.
Without more than 100 million or 150, no one.
Do lazima
And actually, I think only Cole Palmer in EPL is the only player mwenye anafit kubaiwa more than 150 million. Hao wengine ni kutupa.
Kama Banaba
We are the ones ambao tumemsaidia.
Ngoja
hapa,
Usiseme mulitusaidiaje ba?
Barnaba lazima kitu elewe.
Banaba lazima uelewe kitu wa kwanza.
You can be best kwa timu yenye huko but upatiwi chances. Kwa sababu chances huko kuna mastaa walikuwa huko. Kuna ma players wengine wakiwa kwa team hawezi perform. The likes of Anthony.
So did you give us a star?
Ndio nakwambia seti najaribu kukuweka uelewe football kidogo.
No, did you give us a star? So mlitusaidia. If you did not give us a star, if you did not give us a star, how did you help?
Unajua siku zote unapokuwa baba, unapokuwa baba siku zote, si ndio?
Baba ya mtu. Kama mimi tuseme kama mimi ni baba wake huyu Barnaba huyu, mimi ni babake.
Chelsea.
Wakati namrelease tu aende akaanze kazi yake, si ndio? Lazima niangalie huyu mtoto wangu nione kile nitamtop up nayo yani. So Guardiola aliangalia huko cha Chelsea akaona tu wacha ni mtop up na huyu Palmer. Palmer alikuwa player, alikuwa akichezesha second half Manchester City, game za Manchester City second half. Na hata ukiangalia game ya Community Shield na Arsenal, aliingizwa second half na akakomboa ile bao mpaka tukaenda kucheza penalty.
Nalia.
Tony, I don't really understand their point.
Yes.
Uelewe wanasema wanajijibu, wanajijibu.
No, mi sielewi hawa jamaa wana no, siwaelewi hawa.
Ni vigumu kuelewa.
Haya, sawa, wacha tuseme tu wacha.
I rest this case because I did not even start it.
Haya, kuna huyu mchezaji anaitwa Jobe Bellingham. I think anakaa ni ndugu yake Jude Bellingham.
Huyu wa Real.
Ametoka Sunderland, sasa hii amepelekwa Borussia Dortmund. I think anafuata ndugu yake, hiyo barabara ya ndugu yake venye alienda. Kieran Tierney ametoka huko kwa Arsenal. Sasa sijui ni timu gani wewe. I don't know what your team is. Mzomolo mimi sijui.
Sema Liverpool, you never walk alone.
So ametoka Arsenal ameenda Celtic ya kule Scotland. Huyo Kieran Tierney wenyu, huyu defender wenyu wa Scotland, si ndio? Haya, Marquinhos ametoka Arsenal ameenda Cruzeiro, of course Marquinhos ameenda huko ubara kwao nyumbani huko, ameenda kurelax huko.
Cruzeiro Brazil.
Natafuta zile kubwa kubwa. Manchester City, mwenye amekuwa free agent Scott Carson, I think goalkeeper wenyu yule alikuwa.
Hamjui?
Mamadou Sarr ametoka timu gani? Ametoka Strasbourg amekuja Chelsea.
Bonge la signing! Mbona huambii watu? Bonge la signing.
Labda kuna kitu elewe hapo.
They don't even know him.
Hata wala habari Mamadou Sarr
They don't even know. They don't know.
Mamadou Sarr tunamjua vizuri sana.
They don't know.
is a French defender ambaye
Tunamjua.
How sure uko sure aje ati nani amjui?
Ah, so
Tunamjua vizuri sana ukijua.
anamjua aje saa ngapi? Haya, kuna hii ingine anaitwa Chris, anaitwa nani? Armin Persi something, eh? Ametoka Puskas Academia, ni player, ni goalkeeper wa Hungary, ameenda Liverpool. Unacheka ni Hungary has very good keepers, my friendship. Eh?
Ameenda Liverpool.
Everson Ferguson ametoka West Ham ameenda Brighton.
Amuelewi, amuelewi. Unajua Barnaba ni vigumu uelewe.
I'm laughing because the purported Liverpool fan hata react. He doesn't even
Cause
Hana
know when that
najua impact
habari kunaenda aje.
transfer was made.
yake kukuja. Najua impact.
He doesn't even know.
Unajua siwezi bishana na mtu Chelsea na sasa unajua tulishinda ligi.
Do you know who that guy is?
Unajua do you know tulishinda ligi?
Gaya, tusonge mbele. Carlos Sola from West Ham to Paris Saint-Germain. Lloyd Kelly, defender wa England, mtoka Newcastle ameenda Juventus. Wale wanaochingi game. Natafuta zile noma noma, zile kubwa kubwa zingine. But of course hizi ni zile juujuu nilikuwa nakuguzia.
Hata KDB ameenda ni kubwa.
Nuno Tavares ametoka Arsenal ameenda Lazio.
Na mbona usemi huyo wa 150? Mbona usemi huyu wenye tumechukua 150?
Huyo ni scam.
Liam Delap, England forward, ametoka Ipswich ameenda Chelsea.
Bonge la signing, sema Barnaba.
Bonge la signing. Bonge la signing.
Sema bonge la signing bana.
Thank you for recognizing.
Raheem Sterling amerudi Chelsea.
Okay.
Loan sasa hapo auzwe tu sasa.
Ni wenu.
Ashindi vikombe.
Kimeumana. Kimeumana. And of course, this is some of the few zile tuko nayo. Borussia Mönchengladbach wamesainani. So, but of course, in line with that question tulikuwa tumeuliza with the best players, but Arsenal hawezi ongea kitu ya maana sababu I think they didn't see it fit for them to really buy.
Maybe Manchester, Mbeumo at least wamejaribu
About Manchester United.
Yeah, Manchester United, Manchester City.
kuattract.
Mbeumo bado haja decide.
No, Mbeumo ni wa Manchester bana. Hiyo tusidanganye.
Anaweza fuata coach the former.
Timo Werner ametoka loan spell yake imeisha, amerudi huko Germany, amerudi Leipzig. Nasema wana sababu Timo Werner mazee, that was the most lousiest signing we had.
But Tony, if you, there is something I think maybe different with this season, let's say with the top six signing. Look at almost all of them. They have now prioritized signing from English clubs.
Yeah.
Look at the likes of Kina Delap, Kina Mbeumo, they're now moving. We've seen them, these clubs trying to sign players from outside, Italy, Spain, and many of them sometimes wanakuja wana flop. Maybe kina Haaland tu ndo wanakam wana make, but ukipata maybe center forwards and offensives wazuri hawatoki na huko. Sometimes Ukipata and I think is the best and that's why me I say mtu kama Delap ataweza kufanya ile kazi because look at even Neto from Wolves to Chelsea, he came na alishika mara moja. So unapata wachezaji wengi wanakuja from Italy wanakuwa na shida, from France wanakuwa na shida, but I think now this exchanging of players from English Premier League, because they already know and the environment, so ni rahisi sana kuingiana. That's why teams ziogope sana Chelsea this season.
Na niliona director Inonda uko na picha za Kevin De Bruyne akifika Italy, akienda Napoli. So you can weigh into that. Ile hiyo ni retirement package ya Kevin De Bruyne. He was received in a very big way kule Italy. Sasa na join Napoli. He had a chance to go to kina Saudi Arabia na huko kwingine, but alichoose huku. Madheka, Zomolo na Barnabe, is it worth for him to go there in the Italian league from the Premier League?
You know, people think
Sahi unajua sahi ameachieve kila kitu. So sahi anaenda tu kupumzika.
No.
Hiyo league ni noma.
Mimi kwa upande wangu
Italy ina jokes.
Unajua ameachieve kila kitu.
wacha kidogo tu wacha kusema kweli, mimi kwa upande wangu ni player alikuwa wa timu yangu Manchester City na amenisaidia na vikombe vingi sana.
Ni nini hajaachieve?
Vikombe vingi. Nimekuwa bingwa mtetezi wa vikombe karibu vyote. Mpaka klabu World Cup nimechukua na De Bruyne. Kusema ule ukweli, mimi ugonga msumari juu. Hit the nail on the top, eh. Sasa ule jamaa kile kitu amefanya, hata afadhali angeenda Saudia. Sababu miaka yake sasa hii ako na miaka ngapi? 30 na ngapi?
That is.
Yuko na kama 33.
But do you know
33, 34. Whereby hiyo miaka na ile game ya Premier League pale imemkataa. Napoli ni timu nzuri sana.
Yes.
Ni timu nzuri sana. Anahitajika yani inahitajika tu ajiregeshe, awe kama vile Ronaldo yani. Afanye mazoezi kwa wingi, afanye mazoezi zaidi sababu ile ligi ni ngumu. Mimi naonelea ile miaka alikuwa amefikisha na game imemkataa tu, angeenda Saudi ama USA.
but do you know people, you people think that KDB is worn out.
33 years,
No. KDB is still at his best.
And especially for his position in midfield.
Honestly, yes. The only problem yenye iliingia ni injuries. And that is where now game yake ilianza kuslow down. And again, when you look at English football and the Man City football, it keeps on evolving every day. Different tactics, sahii ni speed, wanatumia speed sana pale na hiyo imecatch up, haiwezi. So with the slow kind of football yenye inachezwa kule, I think KDB might even win player of the season next season.
Ni ngumu.
Because if he gets people ambao wanamtreat poa in terms of hizo injuries zake, wamwangalie, KDB might even get that player of the
Unajua kwa mfano last,
Wanakutana na Scott, watakuwa na Scott Romine huko.
unajua hii season hajakuwa akiperform juu ya injuries. So kumaanisha angekuwa kwa field angeplay role mingi. Ukiangalia hata Man City imekuwa na injuries mingi so far last season. Na pia kumove kwenda hapo ile yenye na mwenzangu anasema hapa angeenda maybe Saudia. Kuna wale ma players maybe I feel like unajua ukienda Saudia pia ni obvious wewe ni pesa umeenda kutafuta, si career. Ingekuwa kwa mfano kuna huyu mchezaji aliitiwa pesa mingi sana huwa wa Manchester United. Aliamua akasema mi siendi, acha nibaki kwa sababu yeye anaona bado talent anaweza achieve kitu yenye anataka. So kitu yenye inamaanisha De Bruyne aliona hiyo ndio the best kwenda huko. Na huko atashine because atakuwa atakiingia tu level ya, na pia ligi ya huko si haiko hard sana kama ya EPL.
Na anakutana na McTominay huko vizuri huko, atakuwa squad. Sasa nani atakalisha mwingine bench?
Na McTominay unaona venye ameshine.
Mateka unasema
Mimi nakataa, mimi nakataa kabisa.
Unakataa nini?
Nini unakataa?
Nakataa kabisa. Sababu kusema ule ukweli, De Bruyne hata uliona game nyingine amewekwa first 11 na akachemsha. Alipochemsha, alipotolewa na Guardiola coach, akitoka pale akifika pale kwa technical bench, amekasirika mpaka anapiga machupa huko na mateke huko. Amekasirika lakini game imemkataa. Unaona sasa mkisema Italy ligi yao eti haiko na speed kama ile ya Uingereza, hiyo naona tu ni maneno tu hayo.
No.
Hayo ni maneno. Sababu gani? Sababu pale Italy ule jamaa mnasema kwamba ati amesumbuliwa na injuries. Huko ndio atapata injury ya mwaka.
Sasa huko natakanyagwa ile game ni tough.
Huko ndio atakanyagwa na Waitaliano huko. Sababu Waitaliano si mchezo.
Haya.
Waitaliano anapita na wewe.
But unajua maybe nikiongea tu kidogo kuhusu hiyo Madheka, you cannot say ati this guy ati imeisha, sijui alichemsha.
30 seconds
When a player gets an injury, let's say 2 months, 3 months, 4 months, a lot of things happen in his body. So coming up and recovering pia inategemea na mwili and genes za mchezaji, vile huyo mchezaji ameumia.
Si ndio shida iko hapo.
So wakati ambapo amewekwa kwa game ikakataa, most of the time it doesn't mean that hataweza tena. That's why I said if he gets people who will really take care of his body, he will come back and he will do better.
Waitaliano hawajui hiyo.
Because he understands that league and he's from EPL and that is the advantage.
Haya. Haya, tuongelelea Trent na nani baadaye. Trent Arnold kwenda Real, alikuwa unveiled I think jana majuzi, na pia Leroy Sane ameenda Galatasaray. Na mengineo of course we also tutakuwa tunachambua Harambee Stars. First win ya Benni McCarthy na tuko na CECAFA. Barnabe, unacheka nini? Hiyo ni tabia mbaya. Haya, kuna comment hapa Hello TV7 concerning the issue of recycling trash. I think anasema trash. It has costed Arsenal so much. Just imagine the means of the squad hii ni maoni yenu that you hope to win titles with. You include Sterling. Ha! Zomolo. Haya, it was a menace for us. Aende sana.
Ukiona comment ya Liverpool ndio unaniita.
Ni Nevis Kouma.
Mimi sionangi.
Ni Nevis Kouma Outer North Kawangware Makosa Road. Asante sana kwa hiyo maoni yako. Huyu mwingine anasema ndio kufika straight from Kitale Soy United Football Club pamoja. Asante sana hawa watu wangu wa Kitale Soy United Football Club. Maoni yenu hiyo. Huyu mwingine anasema, I want to be ako Trans Nzoia. Anajiita nani? Dennis China. We are taking a very, very, very short break, but tukirudi tutarudi na Barnabe na Zomolo na Madheka watuambie kuhusiana na Benni McCarthy. Wamecheka lakini amepata win moja ya Chad 177 versus 111 after this very short break. Don't go away.